Kwa siku za hivi karibuni Tanasha anazidi kushine na kuonyesha kwamba ni bado mwanamke ngangari kutokea pale 254 nchini Kenya, akionyesha kwamba ni mwanamke ambaye ni shupavu na anaweza kufanya chochote kutokana na yeye jinsi ambavyo mziki wake unamsaidia. Lakini kabla sijafika mbali, karibu tena. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, lakini pia ku turn on notification, yani kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bila kupoteza wakati na kupeleka pale 254 nchini Kenya, ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch sasa hivi ametua kule nchini Nigeria. Kule kilichompeleka hasa hasa ni kuhusiana na kazi yake muziki, na tunaona ameweza kutupa fumbo moja na kusema kwamba polepole ndio mwendo, au wazungu wanasema slowly but sure, kwamba unaweza kwenda taratibu lakini kwa uhakika. Haina haja ya pupa, haina haja ya kutumia nguvu nyingi. Sasa hii inaonyesha wazi ni nani ambaye anafanya vizuri. Unajua kuna hizi timu ambazo zimekuwa zikisupport wasanii, na tukiona katika Tanasha ye mwenyewe kuna timu zake ambazo zinamsupport kazi zake, lakini pia zinahakikisha kwamba popote anapoenda Tanasha basi wako nyuma yake kuhakikisha kwamba wanasupport kila kitu anachokifanya. Na nguvu ya Tanasha sasa hivi inaonekana ni kubwa sana tofauti na hapo awali, na ni kitu ambacho kinamfanya kuzidi kujizolea mashabiki kila kukicha, ni kutokana na tabia yake ya kuwa mpole, lakini pia kuwa mvumilivu kutokana na jinsi game ambavyo inamtaka awe. Lakini ukiachilia mbali na hilo ni kwamba inamfanya kuwa maarufu zaidi, kwa sababu Tanasha sasa hivi ni tofauti na Tanasha wa kipindi hicho, kwa sababu Tanasha sasa hivi ni kwamba anaweza kuandaa show, anaweza kujaza uwanja mwenyewe, lakini pia anaweza kufanya kazi na msanii yoyote na bila kuwa na woga wowote. Labda nikurudishe nyuma tu, kabla ya hii posti aliweza kuweka maneno yake katika upande wa Instagram na kusema kwamba hili game hana muda mrefu sana kwenye game ya muziki, lakini kwa sasa hivi anajiona kabisa anaweza tofauti na hapo awali. Unaona, kwa hiyo bado inaonekana bado anajiproud kwamba game anaiweza. Sasa kuna faida ambayo Tanasha Donna Oketch anaipata. Cha kwanza, ili kuweza kuwa maarufu, yeye ameamua kuchukua njia yake ya kuimba muziki, na hii sasa inamuweka katika ranki ya juu kabisa na kuonekana ni mwanadada ambaye anajizolea umaarufu kila kukicha. Na kuna mtu ambaye watu wengi wanapenda sana kumshindanisha, japo kwa mbali kidogo, lakini lazima wamshindanishe kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi inaonekana ili grafu yake inaelekea kushuka. Grafu inaelekea kushuka kutokana na matukio kutokuwa mengi na attention inaonekana kuelekea kwa Tanasha Donna Oketch. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Huyu si mwingine ni mwanadada kutokea pale Uganda, 256, nazungumzia Zari the Boss Lady. Sasa mwanadada huyu ni kwamba tofauti na kipindi kile ilikuwa Zari wa moto, lakini sasa hivi tunaona kama replacement yake imeweza kuchukuliwa na Tanasha Donna Oketch kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameonekana kuwa tishio katika game ya muziki, lakini pia ameonekana ni mwanadada ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na amekuja ghafla tu katika ulimwengu huu wa tasnia ya entertainment au burudani, na pia watu wameonekana kumpokea kwa mikono miwili. Lakini sasa kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ukizungumzia katika wadada ambao sasa hivi wanafanya vizuri, ni mwanadada ambaye pia huwa hategemei kiki kama wasanii wengine, lakini pia hategemei kiki kama ilivyo kwa Zari. Ni kitu ambacho kinamfanya atumie nguvu nyingi katika kufanya mambo yake kuelekea mbele, na ni kitu ambacho kinawaumiza sana timu Zari na kinawafanya wakose usingizi na kutaka kuweza kumshusha Tanasha pale alipo ili waweze kutrend wao tu kila siku. Lakini sasa unaona kabisa Tanasha katika mambo mengi sana huwa hategemei sana kiki, hategemei mitandao ya kijamii, hategemei kuonyesha kila kitu Katika social media kwamba yuko na fulani au hivi na hivi, lakini yeye ana focus kwenye muziki. Na sasa ni kwamba sasa hivi yuko kule nchini Nigeria, nako pia watu wakifahamu yuko kule nchini Nigeria na mafansi wake kule nchini Nigeria nao pia wanaonekana nao pia kuvutiwa zaidi na mwenendo wa Tanasha Donna Oketch. Ukiangalia katika muziki wa East Africa pamoja na West Africa, nazungumzia Afrika Mashariki na Afrika Magharibi. Afrika Mashariki ni muziki ambao unategemea sana mtu aweze kutengeneza kiki ambazo zinaweza kuzungumziwa na wengi, alafu akitoa ngoma basi watu wanaisikiliza. Lakini ukienda katika nchi za West Africa, nazungumzia Afrika Magharibi, ni watu ambao huwa hawapendi sana kiki, wanapenda mtu anayefanya kazi. Kwa hiyo pengine yamkini Tanasha akajizolea mashabiki wengi sana huko Nigeria na ikaweza kumsaidia zaidi kuweza kutoboa kimataifa hadi mambele, nikizungumzia Europe na USA. Ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukifocus, na pia anaamini kwamba ndoto yake siku moja kufanya kazi hata na mmoja ya wasanii wakubwa katika nchi ya Nigeria ambao pia ni wasanii wenye majina makubwa ambao wanaheshimika sana duniani. Ndio kitu ambacho kinawaumiza sana team Zari, ambapo wanaona kabisa sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameshaanza kuwa mkubwa na tayari muda si mrefu atakuja kutoboa tobo lake na pia kufanya kazi na wasanii wakubwa kutoka kule nchini Nigeria, na ni kitu ambacho kitamfanya kabisa kuwa mmoja wa wasanii ambao ni tishio hapa Afrika Mashariki. Lakini ukiachia mbali na hilo ni kwamba sasa hivi ametoa ngoma yake ya Complicationship ambayo anazungumzia ugumu. Hapa anazungumzia ugumu maisha aliyopitia na nini, lakini sasa hivi anafahamu kwamba kila kitu ni changamoto. Lakini ni kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameonekana kuja juu sana na kuweza kumpiku mpinzani wake wa karibu Zari the Boss Lady. Unalipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.